Nikupashe kuhusu Simon Msuva. Jumanne siku ambayo Simba watakuwa wanacheza na El Merreikh hapa, Msuva naye atakuwa anaiongoza klabu yake ya Wydad Athletic katika mchezo wa nne wa kundi C ligi ya mabingwa dhidi ya wenyeji Horoya kule Guinea. Na lipokuwa nchini Morocco wiki hii lipata fursa ya kufanya mahojiano na mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam aliibukia kwenye akademi ya Azam FC. Yafuatayo ni mahojiano hayo na Simon Msuva. Nyingine tena tupo na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva ambaye anacheza soka ya kulipwa hapa kwenye klabu ya Wydad Athletic ama Wydad Casablanca, wapinzani wakubwa wa timu ya Raja Athletic, Raja Casablanca. Wao Wydad wapo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika wakiwa wanafanya vizuri na wao wameshinda mechi zao zote za mwanzoni tatu, wanaelekea kuingia pia katika robo fainali. Simon Msuva, habari za siku nyingi?
Nashukuru Mungu.
Maisha ya Morocco
Maisha Morocco mazuri, sio mabaya, mazuri. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kuwakilisha kwa sababu tuko hapa pia, so mimi tu nawakilisha pia nchi yangu ya Tanzania.
na kwa ujumla, vipi maisha mapya katika klabu yako ya Wydad Casablanca hii?
Maisha sio mabaya, namshukuru Mungu, tunaendelea kupambana na Mungu anaendelea kutenda kiukweli.
Umbali wa maskani ya klabu yako Wydad na kule ulipokuwa unacheza Difani, distance ni umbali kiasi gani?
Distance ni sio mbali sana, ni kama lisali moja na dakika 45 au lisali moja na nusu saa tu unakuwa ushafika kutoka Casablanca to Jadida. Kwa hiyo mimi nafikiri sio mbali.
Kwa hakuna tofauti hiki mazingira uliokuwa unaishi mara ya kwanza miaka mitatu iliyopita na mwaka huu.
Maisha ni yale yale tu kwa sababu bado still niko Morocco, lakini maisha ni yale yale. Tofauti ipo kidogo. Najua Jadida sio klabu kubwa sana. Jadida ni klabu ina mwendelezo mzuri, lakini ni klabu kubwa. Mimi kwa klabu kubwa ambazo nazifahamu mimi kwa hapa nini Morocco ni Raja na Wydad na zinginezo zipo, lakini Raja na Wydad ndio zinawakilisha sana mashindano makubwa hasa ya Afrika haya. Kwa hiyo ni timu ambazo zinajulikana sana.
Ni mwaka wa 4 sasa tangu umekuja hapa Morocco, miaka mitatu ya awali ukiwa na timu ya Difaa Hassan El Jadid na sasa hivi upo na Wydad Casablanca. Unaizungumzaje soka ya Morocco ukilinganisha na kule ulipotokea nyumbani Tanzania?
Soka la Morocco kiukweli, soka la Morocco liko juu. Nikisema liko juu, hata ukiangalia katika msimamo ya ligi za Afrika unaona kabisa kwamba Morocco iko nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, yani haitoki hapo. Kwa hiyo ni ligi bora, ni ligi ambayo iko juu, na wenzetu kiukweli infrastructure zao ziko vizuri, yani ukiangalia miundombinu, viwanja.
Simon Happygod Msuva, huu ni mwaka wa 4 tangu umekuja hapa Morocco ukitokea Dar es Salaam Young Africans ya nyumbani Tanzania. Nazungumzia miaka mitatu ukiwa na Difaa Hassan El Jadid na huu mwaka wa 4 unaoanza. Ukiwa katika mwezi wa ngapi tangu umejiunga na hii klabu?
Sasa hivi na miezi minne sasa, naenda watano.
Hebu niambie soka ya Morocco ikoje ukilinganisha na soka ya nyumbani?
Soka Morocco naweza nikazungumzia iko juu, hata ukiangalia katika msimamo wa timu za, yani ligi za Afrika, Morocco inakuwa na namba 1, namba 2. Kwa hiyo ni ligi ambayo bora, na ukiangalia timu za Morocco nyingi zinashiriki sana mashindano ya Champions League. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni ligi bora, na hata Tanzania tuna ligi bora, lakini kitu kinachotuangusha tu nyumbani ni viwanja. Viwanja kidogo vinatuangusha sana. Wenzetu wana viwanja vizuri. Unaona, iko ndio kitu ambacho kikubwa, na ukiangalia sio kwamba kwetu hatuna vipaji, kwetu tuna talent kubwa sana, ila kikubwa tu kuna vitu ambavyo tunavikosa wenzetu wanavyo.
Bado kiu ya Tanzania ni kumuona Simon Happygod Msuva kipenzi chao anacheza mpira katika bara la Ulaya.
Ya nafasi, muda bado upo, muda bado upo, mimi ninaendelea kupambana. Unajua kila kitu unamwachia tu Mungu. Huwezi ukaamua wewe kama wewe, unamwachia Mungu na watu ambao wanakusimamia. Mimi nafikiri ndoto zangu bado hazijaishia hapa Morocco.
Mpo katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na mpo katika kundi C pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini pia mpo na Horoya ya Guinea na Petro de Luanda. Nyinyi mkiwa mnaongoza mna pointi 9 baada ya kushinda mechi zenu zote tatu za mwanzoni. Horoya wanafuatia na pointi 4 sawa na Kaizer Chiefs. Nafasi yenu ya kwenda robo finali naona kama iko wazi sana.
Yeah, iko wazi. Sisi kikubwa tuna focus kwenye nusu finali na finali, hicho ndio kikubwa, kwa sababu Historia ya Wydad wanasema wenyewe hawajachukua muda mrefu haya mashindano. Yaani hawajachukua kombe muda mrefu. Kwa hiyo wana kiu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimefika kwenye timu mgeni, naamini kwa uwezo wa Mungu
Na wewe una kiu.
na mimi nina kiu ili na mimi pia niwe nimeingia vizuri na nimeingia na bahati, kwa sababu timu kiukweli ina ushindani na ina wachezaji wazuri na wachezaji quality. Kwa hiyo unapopata nafasi basi unaitumia. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mimi nimekuja hapa naona kabisa nimekuja kuna ushindani, tena ushindani mkubwa sio mdogo.
Na kutoka nyumbani Tanzania imekuwa ni habari njema katika kundi A. Timu yetu ya Simba na yenyewe inaongoza kundi baada ya kusanya pointi 7 katika mechi 3. Bila shaka kama timu ya nyumbani unaifuatilia,
Ya kikweli Simba nawafuatilia kwa sababu nao pia wanawakilisha nchi. Kwa hiyo wanafanya vizuri na mimi pia nawapongeza wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wao kwa ujumla na washabiki, kwa sababu timu unajua haiwezi kwenda yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji wenyewe waendelee kujituma, naamini ni kuwakilisha kwao ndio wanawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo wasilewe sifa, kikubwa waendelee kupambana, waendelee kuwakilisha nchi ili wafikie katika hatua nzuri, wafike hata fainali, hata ikiwezekana wachukue hata kombe kama wanaweza kujipanga vizuri, lakini wanabidi wajipange hasa hasa, kwa sababu hata sisi wenyewe huku au timu zinginezo kila mtu anatamani kulichukua hilo kombe, lakini kama Simba mimi nasema sio timu mbaya, wamejipanga na unaona kabisa organize yao. Kwa hiyo mimi nawaombea.
ikitokea Simba Mungu akajalia wakafuzu wakaingia robo finali na nyinyi pia mkafuzu, ikatandikwa pale draw ya robo finali Wydad versus Simba, unaona nini?
Ya kiukweli kwanza nitafurahi cheza na Watanzania wenzangu na itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi aina yake. Yaani kitaumana. Mimi nafikiri natamani sana, I wish tucheze yani. Mimi mwenyewe
Si unajuaga kule kwa Mkapa huwa watoki.
sisi hilo trophy hatuhofiage sisi. Sisi tushacheza sana ugenini.
Sawa Simon, hebu niambie kitu kimoja. Wewe ni kipenzi cha Watanzania. Watanzania wanakupenda sana, nadhani hilo unalijua. Hebu niambie malengo yako baada ya Wydad ni yapi hasa wewe kama wewe? Nafasi ni mipango ya Mungu. Wewe malengo yako ni yapi?
Mimi malengo yangu ni kumove on kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni kila mchezaji ambaye anahitaji kufika mbali. Sihitaji kuishia tu hapa Morocco. Nahitaji kufika mbali zaidi ya hapa, niweze kuwakilisha nchi na niweze pia kuwakilisha familia yangu na ukoo wangu na wengineo ambao wanamfuatilia Simon. Kwa hiyo mimi nipo huko kwa ajili ya kuwakilisha nchi na kuwakilisha familia yangu. Kwa hiyo mimi sihitaji kuishia hapa, nahitaji kufika mbali zaidi. Sijui nitakuwa Ufaransa, nitakuwa Uingereza, sijui, lakini ndoto zangu ni kufika mbali zaidi hapa.
Ni katika hoteli ya Kenzi kwa mara nyingine tena tupo na
Naam, yalikuwa mahojiano mafupi lakini mazuri. Simon Msuva amezungumza vitu vingi, amezungumzia ligi ya nyumbani ukilinganisha na ligi ya Morocco. Amejaribu kuainisha maeneo ambayo anafikiri yakifanyiwa kazi ligi yetu itaongezeka ubora, lakini pia amezungumzia iwapo watakutana na Simba katika ligi ya mabingwa Afrika anatarajia nini, kwa sababu timu zote mbili zipo kwenye mwelekeo mzuri wa kuingia kwenye robo fainali. Kama ulivyomsikia, sina la kuongezea zaidi ya hapo.